Wanasema hata kama zitapungua, hao walipokuja hivi watachanga tu, watamuongezea. Wengine wanafikaga mahali wanasema, tusiende na gari, tuliache gari tumelipaki mahali, twende kwa mguu, ili kwamba angalau tuonekane wa kawaida. Kwa nini? Hiyo ni dhiki ya kutokuwa na fedha. Na wengine wanaweza kufika, yani ngoja nikwambie, wengine wazazi huwa ni wa ajabu. Wazazi wengine wa ajabu. Mumeenda kwa ajili ya kuposi, yani mnataka kutoa mahali, wanaona kuwazungusha ni kazi ngumu, wanawaambia hivi, sisi hatuna maneno mengi ya kuzungumza, kwa kuwa binti yetu mmempenda, mmemwona ni mzuri, anafaa, sisi hatutaki kuzungumza, nyinyi wenyewe mzungumze mnavyosema. Mnasemaje sasa? Yaani nyinyi wenyewe mseme mahali mnayoweza mkatoa. Huyo huwa ni mgumu, hiyo ni ngumu. Mzee wa kanisa, hiyo ni ngumu kujisema, lakini wako watu wanasemaga, wanasema mimi kulingana na mtoto nilivyompenda na tulivyokuja, tuko tayari kutoa milioni 2. Kisha sema hivyo milioni 2, anasema basi haina neno, hiyo hiyo mliyosema mweke, haina neno, mmempenda, hiyo haina neno. Ole wako useme sisi tumekuja na 200,000. Anakwambia kumbe mtoto wetu mlimuona anafanana 200,000. Kumbe hamkuwa mmemaanisha. Hao nao wapo wanaotaka mambo yanaisha hapo na hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimewapa faida vijana mnaotarajia kuoa, na wale wazee watakaoomba kuwasindikiza nao nimewapa faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba hawa wanataja magari na hawa farasi. Farasi wa leo anayeweza katajwa ni gari. Ila miaka ile ilikuwa ni farasi, ila kwa wakati tulio nao sasa ni magari. Watu wanakuuliza hiyo gari inaweza kuwa na thamani ya milioni ngapi? Mnataja hiyo milioni kadhaa. Sema ni gari. Hiyo ni gari. Na kwa miaka hiyo mtu ambaye angeweza kununua farasi angeeleweka kwamba ni mtu tajiri sana. Kuwa na farasi, ukamiliki farasi. Farasi ukammiliki, akalala akaamka asubuhi ukamwendesha, inaonekana mtu ni tajiri, si wa kawaida. Ila leo hii hata ingetokea mtu akasema farasi anauzwa, watu hawatamnunua kwa sababu wanataka magari. Hata haya magari tulio nayo na yenyewe yanaelekea kupitwa na wakati. Maana yapo magari sasa hivi mengine hayatumii petroli, mengine yanatumia umeme, mengine yanatumia sola. Habari ya mafuta hayatumii. Sasa wewe unaenda kwenye kituo cha mafuta kununua, mwingine yeye anasubiri kuchaji. Anamaliza kuchaji, anakwambia gari hili kichaji ikapokea chaji vizuri, naweza kwenda kilomita 300 au 350 na chaji tena, au natumia mafuta kidogo, labda kilomita 100, wakati inatumia mafuta, wakati inajichaji. Hiyo nayo yapo. Hatuwezi kushangaa. Danieli alisema kwamba siku za mwisho maarifa yataongezeka.
Za mwisho maarifa yanaendelea kuongezeka. Kwa nini? Yaani wasomi wanaendelea kukua, wanaendelea kuongeza ujuzi. Lakini tunapoangalia neno dhiki, tunaona kwamba pamoja na mapungufu yanayotupata, vitu vinavyotupata kwa leo, siku za leo watu wanasema changamoto. Tunapitia kwenye changamoto, na hizo changamoto ni shule. Some katika kitabu cha Yohana sura ya 16, Yohana 16 na ule mstari wa 33. Biblia inasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yenu, ndani yangu. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ulimwenguni mnayo dhiki, duniani tunayo dhiki, lakini Bwana Yesu akawaambia wanafunzi wake, mimi nimeushinda ulimwengu. Mtu akishinda si anapewa tuzo, anapewa zawadi. Yesu alishinda akapata tuzo ya ushindi. Maana kama ni mauti ilimshindwa, kama ni kifo kilimshindwa, kama ni magonjwa yalimshindwa. Lakini mtu leo anaweza kuwa na dhiki, mwingine ana dhiki ya magonjwa, anaugua, mwingine ana dhiki ya kutokuwa na pesa, mwingine ana dhiki ya kutokuwa na nguo, mwingine ana dhiki ya kutokuwa na vitu na mashamba, mwingine ana dhiki ya kutokuwa na vitu anavyovihitaji. Yesu akawaambia, ulimwenguni mnayo dhiki, mnayo dhiki. Mzazi anakuwa na pesa, ana hela, anataka asomeshe mtoto wake apate elimu nzuri, lakini msomaji wa kwenda kusoma anaishia kwenye karatasi anacheza, ama vinginevyo anatoka pale nyumbani na madaftari yake vizuri, anaenda shule. Baada ya kufika kule, anaingia kwenye makarabati, anaanza kucheza na wenzake, watoto wenzake. Baba analipa pesa ada nyingine, lakini mwenye kusoma hayupo. Hiyo ni dhiki, baba anahangaika. Lakini wako watoto wengine wazuri, kuna watoto wengine wazuri, anaweza akamwambia baba yake na mama yake, akamwambia baba, mama, mimi siko tayari kusoma, hiyo hela mnayopoteza tumieni kwa mambo mengine. Huyu ni mzuri, huyo ni mzuri, amekusaidia. Lakini utajitahidi, utashindwa, utasema yani kama ameshindwa kusoma, nampeleka ufundi, nimpeleke hata ufundi tu, angalau ufundi. Haya, ufundi hujakaa ufundi gani anaotaka, hajakwambia hata ufundi anaotaka. Unampeleka gereji, anaenda anachafua nguo, zinachafuka, anarudi anasema hiyo baba, hiyo siwezi kusoma, yaani vya kuchafuana nguo namna hiyo haipo, mimi siwezi, mimi nataka nifanye kazi zangu. Huko tayari umeshalipa tena mwaka, kwamba jamani, naomba some mwaka akamate spana, mfundisheni, na wamekuahidi kumfundisha, haendi huko, amekataa, vinachafua nguo. Hakuna kazi ngumu kama Ndoa inakufa. Maana anakuja na manguo yake, ana magirisi, ana maoili, ana nini, na wewe umetandika tu vitambaa tuzuri, ndio anafika anavikalia. Yataka moyo. Lazima awe mvumilivu. Lakini kama si mvumilivu, anasema unanichafulia nguo. Na mtu anaenda kusoma hiyo kazi lazima aipende. Kama hataweza kuipenda, hawezi kuipenda. Kama siku moja niliwaambiaga hivi waumini wangu humu kanisani, sielewi kama wapo. Niliwaambia, ndugu zangu, mnaofanya biashara ya mkaa, fanye kwa malengo. Ufanye kwa malengo. Ukifikisha malengo yako, achana na mkaa. Kwani miti huko inalia kilio kisicho cha kawaida, itakulaani hiyo miti. Fanya kwa malengo, unaona lengo lako limetimia, badilisha biashara, ingia nyingine. Vinginevyo utaugua hata kifua kitauma. Unapoanza kuoa, kumbe ule mkaa vumbi lake limeanza kukuathiri, inakuwa ni dhiki. Inakuwa ni dhiki. Fanya kwa malengo kwamba muda huu nitahama, nitaenda kwa nyingine. Nimezungumza mtoto mzuri anakuambia kabisa kwamba hii siwezi. Amejipima elimu vimemshinda, amejipima kusoma vimemshinda, amejipima na kazi imemshinda. Shuleni wanapiga lakini hasikii. Anakwambia hili, hiyo hela unapoteza bure, acha. Anakwambia anachokipenda. Yaani usimpeleke mbio, mpeleke polepole, akuambia anachokipenda. Akwambie anachopenda. Yesu akawaambia, ulimwenguni mnayo dhiki, mna shida, mnazo changamoto. Umeokoka, umeacha ulevi, umeacha anasa, umeacha mitishamba, lakini unakutana na dhiki kadha wa kadha. Kutokuwa na fedha, kutokuwa na hela, kutokuwa na mambo unayohitaji, unakuwa na shida, unakutana na dhiki. Lakini Yesu amesema nini? Yesu anakwambia jipe moyo, ujipe moyo. Watu wanatumia fedha, wanatumia utajiri, lakini mtu wa Mungu atumie nini? Atumie jina la Bwana wa majeshi. Kwa jina la Yesu Kristo nitaipasua bahari hii, nitavuka. Tangu tulipoianza safari ya kwenda mbinguni, tangu tulipookoka, ulianza dhiki kidogo kidogo. Siku za leo hata vijana wakitaka kuoa hawapiti kwenye dhiki. Dhiki ni kidogo. Lakini wakati wetu tulipotaka kuoa tulikuwa na dhiki aina yake. Unaenda labda mjomba au ndugu anataka akusaidie, kamati hizi za kukusaidia ziweze kukuandalia harusi. Wanakuambia bwana, kama ukiruhusu na kapombe kawepo, tutakuchangia. Ili aweze kukuchangia, anataka afanye mambo yake.
Wanapokaa pembeni ndipo Mungu wako aonekane. Huyo Mungu wako wamjue kuwa ni Mungu wa ajabu. Kukumbuka harusi ya juzi tuliyoenda kule. Hii harusi tuliyoenda, kijana ameokoka na binti ameokoka. Sasa walipokuwa katika maandalizi kwanza kwenda kutoa mahali, kanisa limemsaidia kumtolea mahali. Wazazi walipoulizwa wa kijana, wazazi wakasema hivi, tangu nimezaa watoto mimi sijawahi kutoa mahali nikaozesha mtoto. Hao watoto wangu wote, ana mzazi hao wote unawaona, wengine wako huko majenerali wanasoma, wengine wako huko ni wanajeshi, wengine wako huko kazini, wameoa kwa kutorosha. Kwa hiyo tunashangaa huyu tu ndiye anajilazimisha kufanya ndoa. Sisi vya ndoa hatuvijui na hatugusiki, na itakuwa ni mkosi mkubwa kwa familia yetu. Kama anatutorosha hatuna shida, tutalipa mahali. Kijana akasema mimi nimeokoka na kutorosha sitoroshi, nataka kufunga ndoa. Sawa, kama umeamua kufunga ndoa utafungia huko kwa mchungaji wako. Usituletee sisi hiyo shida. Hiyo shida usituletee. Hiyo ni shida yako. Wakamzila namna hii. Mchungaji kahangaika naye, wazee wa kanisa wamehangaika, wamehangaika. Siku ya harusi sasa wazazi nao wamekuja kuona ile harusi. Sasa ndio wanajiosha sasa. Harusi ya mtoto wetu nzuri, nzuri, lakini walisema wao hawatoi chochote. Hawatatoa chochote. Lakini sasa harusi iliponoga ndio hiyo ahadi sasa. Mimi natoa ng'ombe, mimi natoa mbuzi, mimi natoa hiki. Hivyo ni vitu hewa. Lakini kanisa lilivyokuwa limefurika, watu wanavyotoa zawadi na nini, walitoka nao wameshangaa. Kwa sababu wao ukoo huo haujawahi kufunga ndoa, yani somo jipya. Jipya. Lakini pamoja na jipya, hiyo kijana ilikuwa kwake ni dhiki. Alipitishwa kwenye dhiki ya kuto kufunga ndoa, wenzake hawajafunga ndoa. Akapata tena baba mkwe mzuri, hana makuu, naye akajua kwamba mkulima wake ana changamoto, akahurumia, akasema haina shida, mimi niko tayari mtoto wangu aolewe. Yesu akasema, jipeni moyo, ulimwenguni mna dhiki, mna majaribu, mna shida, lakini pamoja na shida hizo ya kupasa usishinde. Itakufaidia nini ukapata mkulima akakupa hata milioni 10, na baada ya kukupa milioni 10 mtoto wako akaenda kuishia kwenye mambo ya dunia? Itakufaidia nini? Itakufaidia nini? Pamoja na dhiki hiyo, anasimama, anajua kwamba hilo ni jaribu, hilo ni jaribu limetokea, lakini Zaburi ametuambia kwamba sisi tutalitaja jina la Bwana wa majeshi. Unajua kwamba hili pamoja ni jaribu, lakini pamoja na dhiki hii nitamwita Bwana. Sasa kizazi chetu hiki hata ukisema kufunga wanakwepa kufunga. Unawaambia maombi wanakwepa kuomba. Wanataka vyote viende mteremko tu. Ndugu zangu, unaweza ukajikuta kwamba vipo vitu ambavyo unaingia kwenye dhiki. Mtu mmoja alipenda maombi sana, kufunga na nini, Bila mpango wake. Lazima Bwana akupiganie, akuvushe katika hayo majaribu, akuvushe. Kitabu cha Zaburi 107. Zaburi 107. Yesu akasema, jipeni moyo. Kanisa la Mungu tunahitaji kujipa moyo. Jipe moyo. Zaburi 107 mstari wa 28. Mstari wa 28, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Wakamlilia Bwana, Bwana akawaponya na matatizo yao na shida zao. Pamoja na dhiki, jizoeze kumlilia Bwana, jizoeze kumtafuta Bwana, jizoeze kutafuta uso wa Mungu. Daudi anasema ya kwamba wakamlilia Bwana, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, katika dhiki zao au katika shida zao. Baada ya kumlilia Bwana katika dhiki hiyo, maandiko matakatifu yanasema wakamlilia, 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 Bwana akawajibu, akawaponya shida zao. Shida unazo, unazo shida, unayo mahitaji, una mahitaji yako, lakini utakapomlilia Bwana, Bwana anafungua njia. Sisi tunasomaga katika Biblia kwamba Bwana hufanya njia pasipo na njia, kama alivyofanya kwenye bahari ya Shamu, njia ikapasuka. Na hata kuvuka tu ile bahari ilikuwa lazima uwe na moyo mgumu, maana ukuta unaona ni maji tu yamegandamana, maji yamegandamana, limekuwa ni ukuta, limekuwa ni ukuta. Yaani mnapita huko mnaimba mpaka nyimbo wanatunga mle wanatembea. Maana ilikuwa si jambo la kawaida bahari kugawanyika. Yaani Mungu ametoa heshima, bahari inagawanyika, mnapita na ng'ombe, mnapita na farasi, mnapita na kondoo,